In the new curriculum, learners are supposed to learn the content that includes the following as core competencies: communication and collaboration, critical thinking and problem solving, imagination and creativity, citizenship, digital literacy, learning to learn, and self-efficacy. There are more changes in the new curriculum, where Class 1 is now Grade 1, Class 2 Grade 2, and Class 3 Grade 3. The new title for the teacher is a facilitator with minimum key role of directing the learners and interpreting the content.
Question? No. Have you understood?
In assessment, schools will give the learners 70% and 30% will come from National Examination Council NEC. The biggest challenge in this system is now the assessment should be done by teachers.
Changamoto kubwa ni mbinu ambazo zinaweza kutumiwa kuwatathmini ama kuwatahini wanafunzi kwenye mtaala huu. Sababu ukweli ni kwamba Wizara ya Elimu haijatubainishia ni baada ya muda gani ambapo tunastahili kuwatahini wanafunzi kuona iwapo hivi vipaji, yale mambo ambayo tunawafundisha, wameweza kuyafikia.
It is also difficult for the teacher to involve parents in academic and general assessment of the learners, since some are illiterate while some claim that it is the teacher's work to assess the learners and not parents.
Kila baada ya majuma kadhaa kadhaa tulikuwa tunaandika ripoti kwa mzazi. Mzazi anastahili kuangalia mtoto wake amefika wapi. Na hapo sasa changamoto inaongezeka zaidi kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao hawajui kusoma. Wanapopata kazi hiyo hawajui. Tena wanaanza kulia kwamba shule siku hizi zimeacha kufundisha, walimu wameacha kufundisha, sasa wanatutumia kazi nyumbani.
Kuna kazi zinazopatiwa waende wazazi pia waangalie mtoto vipi mtoto anaendelea. Lakini sasa kuna wazazi wengine hawajaenda shule, sasa hawajui kusoma na inakuwa shida, hawajui venye mwanafunzi anaendelea kusoma.
Surprisingly, learners and teachers across the country have not received the necessary books and materials, forcing them to use the content of the current old 844 system.
Ujumbe wangu wa serikali ni kuwa walete vitabu kwa mashule. Mashule havina vitabu.
The government needs to bring a lot more books, because in most of the government schools and also public government schools need more books.
The new books, which were printed with hurry, have numerous errors, which Tom Nyambeka says teachers must be aware and make necessary corrections with the learners.
Vitabu hivi kwa hakika viliandikwa kwa haraka, sababu Wizara ya Elimu ilikuwa inataka kukidhi yale makataa ambayo yalikuwa yametolewa kwamba huu mtaala uanze kufundishwa katika shule zetu mwaka ulipoanza. Kwa hivyo kuna baadhi ya mashirika ambayo yaliweza kuandika vitabu hivi kwa muda wa majuma mawili ili kuweza kukidhi na kukifu yale makataa wakawasilisha.
On the positive side, learners are applauding the new curriculum, which they say will empower them with skills that will match with modern market demands.
Faida ni kuwa kuna vipaji vinavyokuzwa, na kama ile mtaala wa kitambo ulikuwa tu unasoma ili upite mtihani, watoto wanajua kuwa ikifika darasa la 8 wanasoma kupita mtihani, lakini mtaala mpya unasoma na unakuza vipaji. Kama unaweza pata mtoto anajua kuchora ama kukimbia.
It involves activities which help the pupils to know more about the environment. And the second advantage is that it helps the kids it helps them know more about the technologies.
The government expects that by 2021, the new curriculum will be fully implemented to replace the current old 844, which has been in use for over 30 years.